Sura ya 12 mstari wa 20 mpaka mstari wa 24.
Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo, mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea. Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
English Standard Version inasema, now among those who went up to worship at the feast were some Greeks. So these came to Philip, who was from Bethsaida in Galilee, and asked him, Sir, we wish to see Jesus. Philip went and told Andrew. Andrew and Philip went and told Jesus. And Jesus answered them, the hour has come for the Son of Man to be glorified.
Oh yes.
Oh yes.
Power.
Truly, truly, I say to you, unless a grain of wheat falls the earth and dies, it remains alone.
Mm.
But if it dies, it bears much fruit.
Oh yes.
Kisa hiki cha Wayunani kwa lugha ya wakati wao leo ni Wagiriki, si ndio eh?
Oh yes.
Kadha wa kadha. Unajua ya elimu ya sasa imetokea Ugiriki, si ndio eh? Wale ndio mababa wa elimu ya sasa, founders of modern day education.
Oh yes.
Walikuwa wamesoma na wana akili na wana elimu na wana ujuzi miaka mingi. Ndiko walipotoka watu wenye wana filosofia maarufu wakina Socrates, watu ambao wanachambua uumbaji na kutafsiri kwenye sayansi na kuita fizikia, kemia, biolojia. Kwa hiyo Yesu yuko kwenye sikukuu na yuko akihudumia makutano. Halafu watu wanaotoka kwenye taifa kubwa namna hiyo wanakuja. Kama leo kule kijijini kwenu ulikotokea, kwa wale mliobahatika kuzaliwa kijijini, maana ni bahati. Kule kijijini wanakuja watu kutoka Marekani. Tunaelewana vizuri eh?
Oh yes.
Leo sasa wanakuja watu kutoka Marekani, wanasema tunataka kumuona Yesu pale kijijini, alafu wanakutana na wewe. Tunataka kumuona nani?
Yesu.
Yesu. Wanamwambia mwanafunzi wa Yesu Filipo. Huyu jamaa akaona kwa taifa walilotokea hawa jamaa, kwa elimu na ujuzi walionao, nikimwekea mkono ataanza kuniambia nini kiko nyuma ya mkono, tudadavue na tuchambue mkono. Nini kiko nyuma ya mkono kitakachoteremka kutoka kwenye mkono kiingie kwenye mwili wa mtu kibiolojia,
Mm. Oh yes.
tutaitafsirije, tutahitaji? Akaona hii ngoma nzito. Filipo akaenda kwa Andrea, mwanafunzi mwingine wa Yesu, akamwambia, ise Kabitaji, oh sorry, Andrea, kuna watu hapa kadha wa kadha wametoka Marekani, wametoka Ugiriki, wakati ule ni taifa la kisomi lililostaarabika.
Mm. Mm.
Hao wengine wanafunzi walikuwa wanaletewa wenye pepo, utakumbuka walikuwa wanakemea, wanatoa pepo, wakishindwa anamwambia mwalimu, kwa nini tumeshindwa upepo? Anaenda anamtoa, si ndio eh?
Mm. Oh yes.
Hawa hata hawakuruhusu kuwauliza mna shida gani. Akasema hii ngoma nzito hii.
Yes.
Akamwendea Andrea. Biblia inasema wakakusanya nguvu, Andrea na Filipo, sio kuwaombea au kuwaonyesha uweza wa Yesu. Wakamfuata Yesu mwenyewe, wakamwambia, mzee,
Oh yes.
kuna watu hapa kadha wa kadha wametoka kwenye taifa kubwa kuliko yote duniani, taifa lililostaarabika, Lenye nguvu za kijeshi, lenye nguvu za kielimu, lenye nguvu za kisayansi.
Mm.
Wamesema wanataka kukuona. Yesu akasema saa imefika ya mwana wa Adamu kutukuzwa.
Oh yes. Kasi.
Nguvu za Mungu, uwezo wa Mungu, mamlaka ya Mungu haijakabidhiwa kikundi cha watu wachache walioitwa wachungaji au maaskofu au watumishi ama manabii ama mitume ama waalimu ama wainjilisti, kwamba nyie sasa ndio mna hatimiliki ya hizo nguvu. Mtu lazima, si ndio eh? Mtu lazima wewe uwe umempa kibali cha kwenda kulitamka jina la Yesu. Hapana. Yesu akawaambia yoyote atakayekuja wakati chembe ya ngano imedondoka imekufa, akija atakutana na mwana wa Adamu aliyetukuzwa. Sema saa imefika ya mwana wa Adamu atukuzwe. Kwa nini mwana wa Adamu? Sema saa imefika atukuzwe.
Imefika.
Filipo ni mwanafunzi na ana imani katika Bwana na ana mafundisho ya Yesu, lakini anakutana na watu ambao anatilia shaka ile neema na uwezo alionao. Anasema nina wasiwasi, hebu nimtafute Andrea, labda hii shida ataiweza. Andrea naye akasema ni watu gani? Wagiriki, Wayunani, wasomi, wana nguvu, wana utaalamu, wana sayansi, wana ujuzi. Hapa lazima tumpate mtu mwenye cheo cha uchungaji ndiye atakayetusaidia. Yesu akasema hapana, sikuja mimi duniani ili kuwe na urasimu. Nimekuja duniani ili muwe na access. Nimekuja duniani ili muingie mahali ambapo palikuwa hapaingiliki.
I receive.
Mahali paitwapo patakatifu pa patakatifu ni mahali ambapo palifanywa patakatifu kiasi ambacho anayeruhusiwa kuingia kwa mwaka mzima ni kuhani mkuu peke yake. Na yeye akiingia mnamwambia akatuwakilishe. Jesus.
That is my boss.
Sema Bwana Yesu, Roho wako Mtakatifu, nguvu ya ufufuo wa Kristo Yesu haikuwekwa kwa ajili ya watu kadhaa wachache, bali imefunuliwa kwa ajili yetu sote, ili tuishi, tutembee, tuwe sawa sawa na Roho Mtakatifu alivyokusudia kufanya katika ulimwengu huu kupitia mimi.
Bwana Yesu, Roho wako Mtakatifu, nguvu ya wa Kristo Yesu kwa ajili ya watu kadhaa wachache, bali imefunuliwa sote ili tuishi, tutembee, tu sawa sawa na Roho Mtakatifu alivyokusudia kufanya katika ulimwengu.
Ukristo hauko hivyo. Ukristo ni mimi nionekane kila Mkristo alipo.
Oh yes, I receive.
Oh yes.
Sema Yesu aonekane kila mahali nilipo.
Yesu aonekane kila mahali nilipo, yoyote atakayetaka kuona kwamba Yesu yuko wapi, kutana na mimi ajue Yesu huyu hapa.
Yoyote atakayehitaji kuona kwamba Yesu yuko wapi, akikutana na mimi ajue Yesu huyu hapa.
I receive
At that very moment,
Katika wakati ule ule
when they were talking to the apostles,
walipokuwa wanazungumza na mitume, Biblia inasema
the Bible says they saw the confidence of Peter and John,
walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, wakijua ya kwamba hawakuwa wamesoma, walisema hakika Yesu Kristo alikuwa pamoja na watu hawa.
and knowing they were uneducated, they said, surely Jesus Christ was with them.
power.
At that very moment, when they were arguing with Stephen,
Kwa wakati ule ule walipokuwa wanapingana na Stefano, Biblia inasema
the Bible says they couldn't defeat the spirit that was in his.
hawakuweza kushindana na ile roho iliyokuwa ndani ya Stefano.
They couldn't. And when they looked hard on him, the Bible says they saw his face like a face of an angel.
Hawakuweza kushindana naye. Walipomtazama wakati ule, walipomtazama, Biblia inasema waliona uso wake uking'aa kama uso wa malaika.
At that very moment, this is not the Jesus you go to seek in the mountain.
Wakati ule ule, hii siyo Yesu wa kwenda kumtafuta kwenye mlima.
This is not the power you are going on a fasting.
Hii siyo nguvu unaenda kwenye mfungo.
This is not The power you are going to church to prepare for demonstration.
Hii sio nguvu unaenda kuipata kujiandaa kwa ajili ya kudhihirisha.
This is the wired fire
Huu ni moto, ni waya kwenye moto ambao tayari uko pale, ambao tayari umeunganishwa, ambao tayari unapatikana.
that is already there. That is already there. That is already available. The moment you appear, when they request, whether by fault, by good intention, by bad intention, or with good intention, the moment that they ask, the moment that they pray, the moment they want to challenge you, you don't show the world what you cannot do.
Wakati unapotokea, wanapohitaji, iwe ni kwa bahati mbaya au kwa namna nzuri, iwe ni kwa maana mbaya au ni kwa kusudi jema, pale tu wanapoomba, pale tu wanapogusa, pale tu wanapotaka kupinga, hauoneshi ulimwengu kile ambacho huwezi kufanya.
You manifest to the world what you have, what you carry, what you are, what you anointed for.
Unadhihirishia ulimwengu kile ulichonacho, kile unachokibeba, kile ulichonacho, kile ambacho umeitiwa.
Am I talking to somebody?
Oh yes, man of
Yes, Daddy.
See,
power. I hear you, doctor.
this is not the Jesus you are going to seek his face.
Huyu sio Yesu unakwenda kutafuta uso wake.
No.
Hapana.
Some problems, they do not allow your time to go and fast.
Baadhi ya matatizo hayatakuruhusu muda wako kwenda na kuanza kufunga.
Some problems, they need you wired.
Baadhi ya matatizo yanakuhitaji uwe umeunganishwa, uwe umeunganishwa tayari kwa ajili ya kudhihirisha kwa moto.
Wired already for fire manifestation.
Aha.
Some challenges, some battles, some fights, they won't allow you to go and retreat.
Baadhi ya changamoto, baadhi ya vita, baadhi ya mapigano hayatakuruhusu uende na ukaanze kuchimba, uanze ukajipange, uende ukajipange mwenyewe na urudi tena.
To retreat. To go and prepare yourself and come back. There is no retreat.
Hakuna kujipanga.
When the devil wants to kill, there is no prayer mountain.
Watu shetani anapotaka kukushinda, hakuna mlima wa maombi.
When the devil wants to take your life, there is no church you are going to seek.
Shetani anapotaka kuchukua uhai wako, hakuna kanisa unaenda kuomba.
When the devil wants to take your life, that there is no moment for a message or to write to the pastor, or to call your pastor, or to write to a senior position.
Anapotaka kuondoa uhai wako, hakuna wakati wa kutuma message au kumwandikia mchungaji au kumpigia mchungaji au kumwandikia yeyote aliye nafasi ya juu.
It is a challenge that it needs to be handled right there.
Ni changamoto ambayo inahitaji kukabiliwa wakati huo huo mahali hapo.
Oh, I hear you, Daddy.
I hear you, doctor.
See, it is true.
Yes, ni kweli
God set leaders of spiritual affairs, but in some areas they will be too late to handle your situation.
Mungu ameweka viongozi kwenye mambo ya kiroho, lakini baadhi ya maeneo watakuwa wamechelewa kuikabili hali yako. Aha. Hey.
I hear you, Daddy.
Let me try this out.
Ngoja nijaribu upande huu, labda watapokea vizuri.
Some of your challenges, when they appear, if you are not wired, you have missed it already.
Baadhi ya changamoto zako zinapotokea, kama haujaunganishwa umekwisha poteza. Aha.
It is something that comes and it requires fire.
Ni kitu kinachokuja na kinahitaji moto.
And the question later.
Tayari baadaye ndio mazungumzo.
Somewhere problem comes, you're supposed to manifest before you ask a question.
Baadhi ya matatizo yakija, unatakiwa udhihirike kabla hujauliza swali.
How was it?
Je, ilikuwaje?
What happened?
Nini kimetokea?
I didn't know.
Hata sikujua.
When I saw a problem, I just manifested what is in me.
Nilipoona tatizo, mimi nilidhihirika tu. Ilikuwa ndani yangu.
I revealed the power invested in me.
Nilifunua ile nguvu ilikuwa ndani yangu.
I invested the glory invested in me.
Nilijua utukufu ulikuwa ndani yangu.
Invested the deposit that is in me.
Nilikuwa nina hazina ambayo iko ndani yangu.
I manifested. And after the manifestation, I will come to ask later.
Nimeidhihirisha. Na baada ya udhihirisho ndio sasa naenda kuuliza kilichotokea. Power Iris, tatizo ilikuwa ni nini
What was the problem? After manifestation.
baada ya kudhihirika?
Have a seat. Am I talking to somebody this morning?
Oh yes, doctor.
Oh, yes, Daddy.
Oh my God.
Bring it on, Daddy.
This is powerful.
These guys, when Jesus was inside,
Hawa vijana wakati Yesu alipokuwa ndani,
they were outside the church.
wao walikuwa nje ya kanisa.
When Jesus was on the mountain,
Yesu alipokuwa kwenye mlima, wao walikuwa mjini.
they were in the city. When Jesus was in the house,
Yesu alipokuwa ndani ya nyumba, wao walikuwa mapolini.
they were in the bush. They met a challenge.
Walikutana na changamoto, walikutana na taifa shujaa,
A giant nationals. People are not full of knowledge
watu ambao wamejaa maarifa na wamejaa nguvu.
and full of power. But don't forget,
Lakini usisahau
the Greeks,
Wagiriki,
Wayunani, the Greeks, they are the powerful witchcraft hookers.
Wayunani ni wenye nguvu ya Manuizi ya kichawi katika kiwango cha kimataifa.
in the international level. There is no level of witches that reaches the level of Greeks.
Hakuna kiwango cha uchawi ambacho kinafikia kiwango cha Wayunani.
So these guys, they met the Sangomas from Greek,
Kwa hiyo hawa bwana walikutana na waganga wa kienyeji kutoka
saying, we want to meet Jesus.
wanasema tunataka kumwona Yesu, tunataka kumwona sasa, mdhihirishe sasa.
We want to see him now. Manifest him. They went to the prayer mountain looking for Jesus.
Wakaenda kwenye mlima wa maombi wakimtafuta Yesu, wakashuka chini ya mlima, nyumba kwa nyumba, wanamtafuta Yesu.
They went down the hill, house to house, looking for Jesus.
Oh my God.
And the guys said, the Bible doesn't tell the story whether Jesus met them or not.
Na wale watu wakasema, Biblia haikueleza historia yote kwamba labda Yesu alikutana nao au kukutana nao, lakini walipoenda wakimtafuta Yesu,
But when they went looking for Jesus, the men said, they are defeated.
wale vijana wakasema ameshindwa, wamekimbia.
They have run away. Some problems, some challenges, they don't give you time to repent.
Baadhi ya matatizo, baadhi ya changamoto hazikupi muda wa kutubu. Yes.
It is right there and then.
Ni wakati ule na muda huo huo inatokea tu namna hiyo.
It has happened like that. And it needs your Jesus, the one that you have, not going to seek his face.
Na inamhitaji Yesu wako, yule uliye naye, sio kwenda kutafuta uso wake.
The Bible says, seek him.
Biblia inasema mtafuteni, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Seek the Lord, because he is available. Manake kuna siku hatapatikana. Unapiga simu unaambiwa namba ya Mungu uliyompigia haipatikani kwa sasa. Si ndio Biblia inasema watalia, watamuombolezea Mungu, Mungu hatajibu, watakimbia kwenye milima wakiambia tuangukieni.
Yes.
Yaani Mungu amezima simu. Mwombe mwenzako, maadamu simu bado inaita na ikiita inapokelewa, kusanya kila kitu.
Maadamu simu bado na ikiita inapokelewa, kusanya kila kitu.
Adui akija, huanzi kupafai pata mchakato.
Adui akija.
Unatangaza maombi ya siku 7 huko kitandani. Hezekia akasema afi mtu hapa.
Oh yes.
Akageuza mgongo kuelekea ukutani. Akasema mimi nimekupenda siku ya nguvu zangu.
Oh yes.
Siku ya pesa zangu nilikutolea.
Oh yes.
Nikakutumikia kwa mali zangu. Nikaangalia wajane, nikaangalia wayatima, nikasimamisha kazi yako. Siku nilipokuwa na nguvu, sikuacha ibada, nilikuwa kanisani. Uliponisaidia nikawa na fedha, nikawa na mali, nilisimamisha kazi yako. Nilipokuwa na nguvu nilienda mlimani. Nilipokuwa na nguvu nilifunga. Siku ninakufa unaniambia hutapona. Yaani umenigeuka.
Heavyweight.
Power.
Yaani siku nina nguvu, ninakuabudu, ninaenda kanisani, alafu corona inakuja unaniambia nitaenda nayo.
Oh yes.
Hey!
Yaani siku nilipokuwa na nguvu ulikuwa na mimi.
Aha.
Sadaka zangu nikitoa, ufalme wako ulikuwa unasogezwa mbele.
Oh yes. Aha.
Unayetukuzwa sio mimi, ni jina lako ndio linatukuzwa.
Oh yes.
Nilipokuwa na nguvu nilifunga, nilienda kanisani, nikaomba.
Oh yes.
Leo hii nina shida, ninakuja na kuambia nisaidie, hali ni mbaya, nitetee, Yesu niokoe.
Yeah.
Unaniambia nitakufa, unaniambia nitafilisika, unaniambia corona naondoka nayo, unaniambia nitaanguka, unaniambia nitaibika.
No, no. No, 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 no. No. No.
Jehova, ni wewe au amekaa mwingine?
Hey! Hey!
Huyu naongea naye, sauti ni ya Jehova, lakini na wasiwasi.
Hey! Hey! Haifai.
Yaani siku nina nguvu zangu niko kanisani, alafu siku ya matatizo yangu unaniambia haya macho hayatapona.
Oh yeah.
Ah!
Yeah.
Haifai.
Hii sauti ni ya mzee, ni kweli, lakini hayo maneno aliyoniambia ndio wasiwasi.
Aha. Woo! Hey. Aha.
Maana aliniambia hata uacha mguu wangu usogezwe.
Hey! Oh yes!
Maana ameniambia hata sinzia nilinda.
Oh yes! Oh yes!
Maana ameniambia niko pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dahari.
Hey! Oh yes! Hey!
Maana ameniambia sitakuacha wala sitakupungukia kabisa.
Oh yes! Hey! Oh yes!
Natabiri juu ya kichwa cha mtu mmoja
Tabiri. Oh yes.
Prophesy!
aliyoko ndani ya hii nyumba,
Oh yes!
Oh yes.
yoyote uliyekuja, uwezo wa Bwana, nguvu ya Bwana, neno la Bwana, mamlaka ya Bwana itembee na wewe wakati wa anguko, ikuinue wakati wa dhiki, ikupiganie wakati wa shida, ikusaidie.
Oh yes! Oh yes! Oh yes! Oh yes! Oh yes! Oh yes! I receive! Oh yes! I receive! Oh yes! I receive! Oh yes! I receive!
Piga kesi, mnapokea?
Napokea!
Napokea.
Keti.
Woo! Power.
That is my father.
The president.
Mungu hawezi kuzidiwa na bima. Nasema Mungu hawezi kuzidiwa na bima.
Oh yes.
Oh yes.
Maana ukipata ajali, polisi wako kinyume na wewe.
Kweli.
Kama hilo gari labda ni la kwako, na kama ni la kwako una uhakika ni la kwako kweli, na kama umeolewa au umeoa uhakikishe mwenzako mnaelewana. Ulikuwa unafanya nini mpaka gari ikakwaruzwa? Ulikuwa unafanya nini? Polisi wako kinyume na wewe, boda boda wamekuzunguka, unaendeshaje gari? Tuliza kichwa wewe. Bima peke yake ndiye anayekuambia ase njoo tuongee. Ulikuwa na mahusiano na mimi eh? Ulipopata hela ulikuwa unakula peke yako? Hapana, nilikuwa tunagawana na wewe bima. Nakata bima ya chombo changu ili siku ya shida na wewe uwe na siku ya raha, nikiwa na mwisho wa mwezi nilikuwa na wewe, na mimi sina, uwe na. Mungu hawezi kuzidiwa na bima.
Oh yes.
Oh yes.
Uko na yeye siku ya raha.
Oh yes.
Siku ya raha zako ukwenda ukala na wenzako ba.
Oh yes.
Hivi unajua leo ni weekend?
Oh yes.
Unajua jana usiku kimetoka kuwaka sehemu, na unajua usiku wa leo kinawaka tena. Si unajua hilo?
Oh yes.
Yaani mpaka saa 11 asubuhi kuna watu ndio watakuwa wanarudi wapi? Nyumbani kwenda kujiandaa kwenda kazini, hata lala leo. Watu wanaenda kukiwakisha, wanasema kukiwaka kiwaka au kukinukisha. Sasa nini hicho? Mpaka asubuhi saa 11 leo kuna mtu atakuwa anaendesha gari kurudi wapi? Akifika anavaa nguo aende wapi? Wewe nguvu zako umetumia na Mungu hapa.
Oh yes.
Alafu siku wewe una shida, siku wewe una dhiki, siku wewe una mateso, uanze kumtafuta tena.
Oh yes. Ah.
Kwamba I say Filipo, kuna jamaa wamekuja hapa, mama hali ni mbaya, ni wachawi maarufu duniani na wasomi wenye nguvu, wana sayansi, wamesema corona inakwenda kuniua. Hatuanzi kumtafuta Yesu, tunamwambia simama, jipiganie mwenyewe.
Oh yes. Oh yes.
Simama, jitetee mwenyewe.
Hey. Oh yes.
Simama, jioneshe mwenyewe.
Oh yes.
Simama, jidhihirishe mwenyewe.
Oh yes.
Piga kelele, unapokea.
Napokea.
Hey!
Hey.
Power.
Unaweza kujua tabia za Mungu. Zielewe tabia za Mungu. Jamaa yuko kitandani, hajamsindikiza mgeni. Kageukia ukutani. Alisema akamkumbusha. Hakusema akaomba, akafanya nini?
Akamkumbusha.
Mungu alisema atubu. Alitubu.
Hapana.
Akasema tubu tutafanya siku nyingi. Yaani leo baada ya mimi siku zote niko na wewe. Wenzangu wanajirusha mpaka saa 11 asubuhi. Mimi niko kanisani. Mimi niko naomba. Profesa.
Professor.
Yoyote ulioko ndani ya nyumba.
Oh yes.
Aha.
Yoyote unanisikiliza redioni.
Oh yes.
Yoyote unasikia kwenye televisheni.
Oh yes.
Yoyote unatazama kwenye televisheni.
Oh yes.
Natabiri juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Bwana wa majeshi unayemtafuta wakati wa raha atakuonekania wakati wa shida.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Bwana wa majeshi unayemtumikia ungali na nguvu atakuwa na wewe nguvu zikiisha. Bwana wa majeshi unayemwamini wakati wa nguvu atasimama na wewe wakati wa udhaifu. Pokea katika jina la Yesu.
I see.
Biblia inasema Musa na wana wa Israeli wakawa wanamlilia Mungu. Mungu akamwambia, hii sio, napenda kuliliwa, napenda mniombe. Huu sio muda wake. Ulikuwa na nguvu zako, umepanda kwenye mlima. Umekesha mlimani. Umeenda mlimani, umekaa siku 40. Nimekuwa na wewe. Nimekuonyesha ishara. Leo hii uko kati umebanwa. Leo hii nianze kukuambia unililie. Akamwambia nitakuwa sikutendei haki Musa. Akamwambia haki ya Mungu Musa, nitakuwa sikutendei haki.
Power.
Nitakuwa sikutendei nini? Haki. Akamwambia sasa waambie wana wa Israeli wasogee mbele.
Oh yes.
Akamwambia una nini mkononi mwako? Sema nina fimbo. Akamwambia chukua hiyo fimbo yako. Hiyo fimbo ulipata wapi? Asema ni ile ile ya kule mlimani. Ah, wakati wa mafungo kule. Hiyo fimbo ilikuwa wapi? Wakati nakutafuta. Ah, kule juu. Hiyo fimbo ulitoa wapi? Nilipogeuka nikakutazama ulipokuwa katika kijiti hakiteketei lakini kinawaka moto.
Oh yes. Power.
Ah, ulinitafutaga. Sawa.
Huu ni muda sasa sio wa kunitafuta. Huu ni muda wa kunidhihirisha.
Oh yes.
Mimi nina upendo kiasi gani?
Oh yes.
Mimi nina nguvu kiasi gani?
Oh yes.
Mimi ni mwema kwa hiyo kiasi gani?
Oh yes.
Mimi nina baraka nyingi kiasi gani?
Oh yes.
Mimi nina nguvu kiasi gani?
Oh yes.
Hey. Ha ha.
Power.
Bring it on, Daddy.
Sema kuziona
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 nguvu za Mungu na
nguvu za Mungu
nguvu za Mungu
matendo yake makuu.
na matendo yake makuu.
matendo yake makuu.
Sio kuzitafuta.
Power.
Kwenye kutafutana tunatafutana sasa hivi.
Yes.
Naweza na nguvu zangu, nina uamuzi kwamba nile au nisile. Nikaamua nisile, nifunge, niende kanisani. Kuna mtu aliyefungwa kamba hapa?
Hapana.
Uliamua kwamba nikiamua leo nilale siku nzima, niende nikaogelee kwenye swimming pool. Nani angekuuliza? Ungekamatwa na polisi. Ukachagua uende ukamtumikie.
Oh yes.
Siku ya shida zako usipokee hadithi. Sema siku ya shida zangu
Siku ya shida zangu
Siku ya shida zangu sitapokea.
sitapokea hadithi.
sitapokea hadithi.
Thank you.
Mwambie mwenzako, mtengeneze Yesu sababu
Tengeneze Yesu
za kufanya mikate ya kutosha na samaki wa kutosha kwa ajili yako na walio wako.
za kufanya mikate ya kutosha.
I receive.
Ni mwaminifu.
Oh yes.
Oh yes.
Akisema atatimiza. Wakati wa dhiki, wakati wa shida, wakati wa mateso, sio wakati wako, ni wakati wake.
Oh yes.
Ni nafasi yake, ni fursa yake.
Oh yes.
Ataonekana,
I receive.
atadhihirika.
I receive.
Na kuombea jioni ya leo,
Oh yes.
mchana na jioni ya leo,
Oh yes.
Oh yes.
mkono wa Bwana uwe juu yako.
I receive.
I receive.
Mkono wa Bwana uwe juu yako,
I receive.
kudhihirisha mema yote, kudhihirisha nguvu zote,
I receive. I receive.
I receive.
kudhihirisha uweza wote, kudhihirisha mamlaka yote, kudhihirisha baraka zote, kudhihirisha utukufu wote, kudhihirisha fadhili zote, kudhihirisha heri yote, kudhihirisha nafasi yote.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Receive.
Na uungu wake utaonekana sasa,
I receive it.
na baraka zake zitaonekana sasa, na nafasi yake itaonekana sasa, na heshima yake itaonekana sasa, na jina lake litatukuzwa sasa, na neema yake itaonekana sasa.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. Oh yes.
Mikono ikiwa juu. Baba, angalia, hao ni watoto wako. Ikiwa leo ni ibada ya matendo makuu ya Mungu, kuna maeneo wanakuhitaji sasa. Kila mtu kwa nafasi yake uliompa amekukimbilia.
Oh yes. I receive.
Daudi anasema, nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele. Hapata kuwa na aibu kwa wale waliokukimbilia. Hapata kuwa na aibu kwa hao waliokufuata. Hapata kuwa na aibu kwa hao wanaoliitia jina lako kwa haki. Nalo neno lako linasema ya kwamba bali kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Ataokolewa. Na uita wokovu wako juu ya kila mmoja ndani ya nyumba hii.
I receive.
Wokovu kwenye afya zao, wokovu kwenye maisha yao kiroho, wokovu kwenye huduma na utumishi wao, wokovu kwenye karama na wito wao, wokovu kwenye maisha yao, wokovu kwenye uchumi wao, wokovu kwenye kazi zao, wokovu kwenye familia zao, wokovu kwenye mahusiano yao, wokovu kwenye nyumba zao, wokovu kwenye ndoa zao.
I receive. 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 I receive.
Onekana wakikuita waitikie.
I receive.
Onekana kila anayeliitia jina lako auone wokovu wako. Yonathani alienda vitani, akafanya vita na mpiga silaha wake, wakaangamiza jeshi kubwa la Wafilisti.
Oh yes.
Asijue baba yake alikuwa ameweka kiapo kwamba mtu yoyote asije akala chochote wala akanywa chochote mpaka mapigano yatakapokoma.
Oh yes.
Ndipo Biblia inasema baada ya mapigano, jeshi lilipoingia kusaidia na kumalizia, ndipo Yonathani akaliona sega la asali, akatia fimbo yake katikati ya sega la asali, akachovya, kisha akalamba. Maandiko yanasema naye alipolamba, ndipo askari mmoja akamwambia, ole wako, kwa maana baba yako ameapisha watu leo akisema mtu yoyote asile, atakayekula atalaaniwa na atauawa. Ndipo Yonathan akasema, mbona babangu ametaabisha watu? Tazama, nilipokula sega la asali macho yangu yalifumbuliwa, nayo yakapata kuona nuru. Jioni ile wakapigiwa kura nani aliyetenda dhambi. Akaonekana Yonathani ndiye aliyelamba asali. Yonathani ndiye aliyelamba asali. Mfalme akasema na kuapia, hakika ungali u mwanangu, lakini leo utakufa. Ndipo jeshi likasimama likatamka maneno haya, Yonathan amefanya kazi pamoja na Mungu. Yonathan hatauawa. Yonathan amefanya kazi pamoja na Mungu.
Oh yes.
Yonathan hatauawa.
Oh yes.
Yonathan amefanya kazi pamoja na Mungu.
Oh yes.
Yonathan hatauawa.
Oh yes.
Sijui unatembea kwenye kifungo cha aina gani. Sijui unatembea kwenye uharibifu wa aina gani. Sijui unatembea kwenye kiapo cha aina gani cha kifamilia, cha kiukoo, cha kimaisha, kinachotesa maisha yako, kinachotaabisha maisha yako. Liko jeshi leo la Bwana linalosema hautaangamia, hautauawa, hautaaibika, hautafedheheka, hautaanguka, hautakufa, kwa sababu siku ya leo umefanya kazi pamoja na Bwana. Siku ya leo umefanya kazi pamoja na Bwana. Siku ya leo umefanya kazi pamoja na Bwana.
I receive.
Yawezekana ni leo tu, lakini kwa ajili ya ibada ya leo hii, mauti haitafika kwenye nyumba yako.
Oh yes. Oh yes.
I receive.
Mauti haitakula uchumi wako.
I receive.
Mauti haitameza maisha yako.
I receive.
Mauti haitameza familia yako.
I receive.
Jeshi likasema leo hii Yonathan amefanya kazi pamoja na Mungu, hatakufa. Maandiko anasema wakashindana na mfalme na wakamshinda. Yonathan akaishi.
I receive.
Sijui kitu gani kinapiga familia yako, kinapiga uchumi wako, kinapiga ndoa yako, kinapiga kazi yako, kinapiga maisha yako. Leo umefanya kazi pamoja na Mungu.
Oh yes.
Leo umefanya kazi pamoja na Mungu.
Oh yes, I receive.
Leo unaanza kufanya kazi pamoja na Mungu.
I receive.
Leo unaanza kufanya kazi pamoja na Mungu.
I receive.
Na anayefanya kazi pamoja na Mungu hatauawa.
Oh yes.
I receive.
Biblia inasema katika taratibu za Torati, mikate ya uonyesho ilipotoka mahali patakatifu haikuruhusiwa mtu yoyote kuila, na ambaye angeila angeuawa, angekufa, kwa sababu ilikuwa ni mitakatifu kwa Bwana. Aliyekuwa anakula alikuwa anakula kuhani mkuu peke yake, kwa utaratibu na yeye maalum. Daudi akiwa anakimbia upanga wa Sauli ili asiuawe, Biblia inasema ndipo akaenda mpaka kwenye nyumba ya kuhani mkuu. Naye alipofika pale akamwambia, babangu, niko katika safari, nimetumwa mahali. Akasema, ninahitaji tafadhali, kama una silaha yoyote unipatie, maana niliondoka kwa haraka, sikuchukua silaha yoyote. Akamwambia, silaha iliyoko ni takatifu, ni ile silaha takatifu ambayo ilichukuliwa mateka ulipompiga yule Mfilisti na kumkata kichwa chake. Ule upanga wa yule Mfilisti uliwekwa nyumbani mwa Mungu kwa ishara ya kumheshimu Mungu wa Israeli kwamba ameteka silaha za Ufilisti.
Oh yes.
Akasema huo tu, hakuna upanga mwingine, hapa ni nyumbani kwa Bwana, hakuna sime, hakuna majambia, hakuna silaha zozote za kivita.
Oh yes. Oh yes.
Kuna ile. Akasema na uomba unipe huo. Ni mtakatifu kwa Bwana. Akasema ni kweli, naomba unipe huo.
Oh yes.
Kisha akasema, babangu, nina njaa sana, naomba unipe chakula cha kunitosha mimi na hao vijana nilionao. Akasema, kijana wangu, hakuna chakula hapa, ni kanisani, isipokuwa iko mikate mitakatifu ya uonyesho iliyotoka mbele za Bwana, mahali ambapo mtu mwingine asiye kuhani akiingia anakufa ghafla. Hata wakina Uza walijaribu kuligusa sanduku la Bwana wakafa.
Oh yes.
Hata watu 22,000 walichungulia ndani ya sanduku la Bwana kuna nini, wakafa. Chakula hicho kimetoka mahali hapo ni cha mauti. Akasema, lakini ninaweza kukupa
Oh yes.
ikiwa mlijitenga na uchafu, hamkutenda dhambi. Kama mlijitenga na dhambi mkajitoa wakfu kwa Bwana kwa siku angalau 7, mtakula hiyo mikate. Akasema, baba, tumejitenga, hatukumtenda Mungu dhambi. Ndipo akaichukua hiyo mikate ya uonyesho. Hata anaandika kitabu cha Ibrania 11, anasema aliila mikate ile kwa imani,
Oh yes.
kinyume na taratibu za sheria za Torati. Kuna kitu ukifanya na Mungu, kuna jinsi ukisimama na Mungu, kuna jinsi ukimtumikia Mungu, kuna jinsi ukijitoa kwa Mungu, kuna jinsi unampenda Mungu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Sheria, taratibu na amri halali za wewe kuangamia zinakwenda kubatilishwa kwa sababu umesimama na Mungu.
Oh yes. Oh yes.
I receive.
Oh yes.
Sauti yako sema ee Yesu. Sauti yako yote sema ee Yesu, Bwana wa majeshi, niko nyikani, nahitaji chakula kwa ajili yangu na uzao wangu, katika roho yangu, uchumi wangu, afya yangu, ndoa yangu, familia yangu, maisha yangu. Niko nyikani, nazimia, nahitaji chakula. Ee Bwana, naangamia, niko majini, kwenye upepo mkali, dhoruba na mawimbi yako kinyume changu, na kuhitaji nisiangamie. Niokoe, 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 niokoe. Ee Bwana, nimelamba asali, imeleta shida katika roho na katika mwili, kwa makosa yoyote niliyoyatenda yaliyoniletea uharibifu wa uchumi, wa afya, wa kazi, wa ndoa, wa maisha. Niokoe. Ninafanya kazi na wewe, nisiangamie. Ninafanya kazi na wewe, nisiangamie. Ee Bwana, nimehesabiwa siku za kuishi, kuwa hai kiuchumi, kiroho, kiafya, kihuduma, kimaisha. Ee Bwana, ninageuka kinyume na maneno hayo na matakwa hayo na utaratibu huo. Ninageuka dhidi ya ukuta, ninageuka dhidi ya ukuta, ninageuka dhidi ya ukuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Niongezee uhai, niongezee miaka, niongezee uzima, niongezee uchumi, niongezee utajiri, niongezee afya, niongezee neema, niongezee mafuta, niongezee kibali, niongezee mvuto, nisiangamie. Tandika makofi yako ukiomba. Onekana kwenye uchumi unaozama. Bwana, uchumi unazama, uinue sasa. Bwana, uchumi unazama, uokoe sasa. Bwana, ndoa inazama, iokoe sasa. Bwana, afya inazama, iokoe sasa. Bwana, biashara inazama, iokoe sasa.
Bwana, kazi inazama, iokoe sasa. Bwana, huduma inazama, iokoe sasa. Bwana, afya inazama, iokoe sasa. Iokoe, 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 iokoe. Okoa, okoa, okoa hii ndoa, okoa hii ndoa, okoa hii ndoa, okoa hii nyumba, okoa hii nyumba, okoa hii nyumba, okoa hii familia, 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 okoa hii biashara, okoa hii biashara, okoa hii kazi, okoa hii biashara, okoa hii kazi, okoa hii biashara, okoa hii kazi. Tulete wokovu, tuletee wokovu, tuletee wokovu, tuletee wokovu, tuletee wokovu. Tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji. Tuletee wokovu. Onekana kwenye afya inayozama, kwenye maisha yanayozama, kwenye biashara inayozama, kwenye uchumi unaozama, kwenye ndoa inayozama. Lete wokovu mkuu, lete wokovu mkuu, lete wokovu mkuu.
Man of God, Mungu wako anatenda makuu. Mama huyu alikuja siku ya Jumapili. Alikuja na picha ya mwanae ambaye ana tatizo la kichaa. Anasema wakati ibada inaendelea, wakati wa maombezi ulimwombea ukaigusa ile picha. Anasema ameenda ameshindwa kunyamaza kimya. Yule mtoto aliyekuwa na tatizo la kichaa ameanza kufunguliwa, ule ukichaa umemwachia. Akasema lazima niyaseme yale niliyoyaona Mungu wa madhabahu hii akiyafanya.
Kichaa kimetoweka.
Kichaa kimetoweka.
Shalom, shalom. Kwa kweli namshukuru Mungu katika madhabahu hii na wote tuliojumuika siku ya Jumapili. Sasa hivi mwanangu ana ufahamu wa kuelewa kuoga na kupaka mafuta na kujutia vitu vyake alivyoharibu, na mimi mwenyewe na genge la mboga mboga. Namshukuru Mungu, naona inafunguka, napata riziki ya kuweza kula na kijana wangu.
Alikuwa na shida hiyo kwa muda gani?
Ana kitu kama mwezi mzima sasa,
Na Mungu amemfungua.
amemponya ndio.
Makofi ya Yesu.
This anointing is too much. Mama huyu anasema ndugu yake Mungu amemponya corona kwa kukuandikia message ukamwombea, amepona kabisa, ni mzima hata sasa.
Shalom baba, shalom kanisa. 7 days ago, siku 7 zilizopita, mdogo wangu ambaye yuko Boston alipima akiwa positive na Delta. Lakini nilivyoshirikisha baba usiku ule kwenye message ya WhatsApp, akasema tunamuombea. Sasa Ijumaa alienda kupima, tukakaa masaa 24, majibu yakatoka tena yuko negative. Nashukuru Mungu sana.